Simba inawakuta sana. Chama amekuwa mkubwa kuliko timu kwa sababu mambo kama haya. Mwalimu hana nafasi ndani ya timu. Mchezaji mfumo wake ndio una nafasi ndani ya timu. Chama anaamua anachotaka ndani ya Simba. Achezeshe timu iende slow au timu ikimbie, timu ipige chenga. Mwalimu anachokifundisha na mpira unacheza Simba tofauti. Mwalimu anachokifundisha na anacheza Yanga ni sawa sawa. Ushanielewa hapo sijui? Hauwezi kukuta Yanga kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Ila Simba kuna mchezaji mkubwa kuliko timu. Leo akosekana Chama kwenye mechi ya Simba ni msiba. Na ndio maana makocha wakija wanamkataa Chama bwana, sisi hatutaki ucheze hivi, cheza kwenye mfumo huu na huu na huu. Chama anasema mimi ndo najua nacheza hivi na hivi na hivi, nipo toka kitambo na nakubalika. Matokeo yake inakuwa kama yaliyomkuta Robertinho. Kocha Chama akasema, je, mnanichagua mimi au huyo kocha? Kama akiwepo huyo kocha siji mazoezini. Chama hajaja mazoezini, hajaenda. Chama hajaenda Dodoma. Mpaka mwalimu ameondoka, Chama ndo amekwenda mazoezini. Hii inadhihirisha kabisa ni wazi sasa, iko rasmi. Chama ni mkubwa kuliko Simba. Na mwalimu ukiingia kwenye mfumo wa mchezaji, siku ukimkosa, ukileta mfumo wako, utaonekana mfumo wa ovyo.
Unataka kusema Robertinho kaondoka kwa sababu ya Chama? Mbona taarifa imekuja imeambiwa kwamba anarejea mwisho wa mwezi.
Robertinho amekataa kuingia kwenye mfumo wa Chama. Robertinho alitaka Chama aingie kwenye mfumo wake. Alivyokataa, Robertinho safari imemkumba na Simba wakaona hawawezi kumlipa hela kwa sababu wale hawajamlipa bado hela yule Robertinho. Wamempa hela ya kula, ya matumizi madogo madogo, ya kununua suruali. Nisikia wamempa suruali za mgunda akakataa. Sasa sijui hivyo huo utakuwa utani. Kocha anasema mimi nataka niende shopping. Wanakwambia suruali zipo, kapewa suruali za mgunda. Kabeba mabegi yake na suruali yake ila mkanda wake ule nduki. Kwa sababu yeye aliomba hela angalau aende shopping, aache kuvaa majezi ya Simba muda wote. Simba wakamwambia nguo zipo special kwa ajili yako, zikatolewa suruali za mgunda sui 5. Kocha akaona hapa hela hamna, kaamua kutimka. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanachokifanya wanabembeleza kidogo kidogo na wanajichanga pia. Gari washauza, watauza jengo sasa hivi. Muda wa kuchukua kodi umefika, mwezi huu watachukua kodi pale. Wamepangisha jengo lao. Ya, wamelipangisha pale, wanaweza wakachukua kodi mwezi huu. Kwa hiyo wakipata hela ya kodi, Simba watamtumia Robertinho, anaweza akarudi. Kama wakimtumia hivyo vichenchi. Kwa sababu magari yote wameuza sasa hivi, hawana gari. Inasikitisha timu kama ile inakosa gari. Alafu lawama Ahmed Ally anakuja na yule Murtaza Mangungu, wanakwenda kutupia lawama waamuzi, wanakwenda kutupia lawama bodi ya ligi, wanakwenda kutupia lawama timu zinazocheza na Simba kwamba wanachezea wachezaji wao lafu wanaumia. Kumbe matatizo wanasababisha wenyewe. Haiwezekani Costa inobeba watu 25, lakini Simba wanaingia wachezaji, yani timu nzima inaingia kwenye Costa moja, watu 60 wanapanda Costa moja. Hebu fikiria urefu wa wale wachezaji wa Simba wanakwenda kupanda kwenye Costa moja watu 50. Hivi unadhani wasipate injury? Wanapata injury kwa kujitakia, kwa sababu hawana basi. Costa ya watu 20 wanapanda watu 50 mpaka 60, makocha watano, sui madokta, benchi la ufundi, ndo wao wote. Ukija kuchanganya wachezaji wa akiba na wanaoanza na wengine staff wanapanda kwenye Costa moja. Hii inasikitisha, wachezaji wataendelea kuumia kwa sababu ni lazima wanunue basi. Wakitaka waje wakodi basi yetu sisi lipo, tutawasaidia, wamuombe GSM tuwape basi la Yanga Princess lipo, kuliko timu inapanda Costa injury nyingi. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja.
Tumeona mtani wako amepata mechi za kujipima nguvu hapa karibuni. Alienda Dubai akapata mechi mbili, moja ilikuwa ni kubwa sana na CSKA Moscow ya Urusi.
Akarudi hapa Tanzania akacheza mechi mbili za ligi, amefuatwa tena na Al Hilal ya Sudan. Wanakwambia Simba ni timu kubwa na ndio maana anapata mechi kubwa. Yanga mpaka sasa hivi hajapata hata mechi moja. Umeona hata Ibenge amekuja jana anakuambia kwamba Simba moja kati ya timu kubwa na ndio maana pia amekubali kuja kucheza nao, amekubali mwaliko wao. Hii vipi?
Ni kwamba Simba anacheza mechi nyingi za kirafiki, anakusanya hela angalau za kusafiria hata kwenda mikoani, kwa sababu timu haina hela. Ni lazima ucheze mechi nyingi za kirafiki ili vile vingilio wanachukua wanaweka mfukoni, vinawasaidia vingilio katika mambo yao mengine. Huo ndio kweli. Mimi nawaambieni, Simba anacheza mechi nyingi za kirafiki apate hela angalau hata kusafiria kwenda mikoani. Niliwahi kuongea miezi mitatu nyuma, nikasema Simba itabidi iache kupanda ndege haraka sana kwenda mikoani, inatakiwa itumie basi. Basi lenyewe hawana. Wanachokifanya, wanacheza mechi za kirafiki wanadunduliza. Baada ya hapo wanakuja kupanda ndege wanatambiana na Yanga. Sasa hivi wanakusanya hela za kwenda kucheza kimataifa. Nauli. Timu haina hela ile. Hakuna kitu chochote walichonacho. Kwa hiyo wakipata vile vingilio, wakichanganya na vya NBC ligi kuu, watakopa na kidogo. Wakikopa na GSM wanaweza kuongea milioni 5, milioni 7. Wanaongezea, wanakwenda wanasafiri, wanakwenda kucheza mechi. Hiyo ndo ngao ya Simba sasa hivi. Ndo kula yao, ndo safiri yao. Wasipocheza mechi za kirafiki, timu inakufa.
Wanakwambia Simba ni kubwa na ndio maana wanapata mechi hizo. Yanga haijulikani na yoyote, ndio maana hamna hata timu kubwa ambayo inakwambia kwamba tunataka mechi ya kirafiki na Yanga.
Sisi kwanza tuna mifumo yetu kama Yanga. Tutakuwa na pre-season mwanzoni mwa msimu. Kocha wetu ni yule yule. Tutafanya mazoezi, timu itazoeana, mwalimu ni yule yule. Baada ya hapo yatakapoanza mashindano ni mashindano tu. Yanga kama Arsenal, Yanga kama Real Madrid, hauwezi kukuta katikati ya msimu inatoka inaenda sui wapi kacheze mechi za kirafiki wapi, ushaikuona? Si unajua Yanga inaendeshwa kisasa. Hizi timu ambazo zipo kizamani kama Simba zina matatizo hayo. Na sisi hatuwezi kukubali kucheza mechi ya kirafiki ambayo haina sababu kwetu. Timu ni kubwa, tunaamini ni kubwa. Simba kila mwezi inatumiwa kocha. Ndio maana ina pre-season nyingi kuliko makombe waliochukua ndani ya miaka 5. Simba wana pre-season nyingi kuliko hata wachezaji waliowasajili. Hii ni timu ya ajabu. Makocha wanasajiliwa, wanafukuzwa kwa mechi mbili mbili. Zoran Maki alicheza mechi mbili. Huyu nani Robertinho kacheza mechi mbili katimliwa. Wamwachie timu Mgunda ambaye wanampangia kikosi, wanampangia nani wa kutoka, wanampangia nani asitoke. Sasa hivi wanakuja Al Hilal, kocha Mgunda pre-season. Ile Dubai pre-season alikuwa kocha Robertinho. Kule Egypt alikuwa Zoran Maki. Upuuzi mtupu. Hamna chochote anachokifanya. Ule ni upuuzi. Yanga hatuwezi kufanya upuuzi wa namna ile. Sisi tumeingia Afrika kushindana, tumeingia Afrika sio kufika robo finali. Tumeingia Afrika kwenda kutafuta kombe la kafu tuje nalo Tanzania. Tunataka kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la kafu nchini Tanzania. Kwa mara ya kwanza hakuna timu ambayo imewahi kuleta kombe la kafu nchini Tanzania. Yanga tunataka tuwe timu ya kwanza, tutaleta hilo kombe hapa. Hatuendi kuchukua robo finali. Robo finali utaiweka kwenye kabati? Ni ushamba kufurahia robo finali. Sisi Yanga tukitolewa robo finali tunalia.
Huoni kama mechi za kirafiki zinawajenga zaidi Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Hakuna urafiki kwenye michuano, hakuna urafiki kwenye michuano ya kimataifa. Fanya urafiki na hao urafiki, lakini hakuna urafiki kwenye michuano ya kimataifa. Ile michuano haijaribiwi na mechi za kirafiki. Trust me. Ile michuano ni namna ulivyojiandaa na uwezo mkubwa wa wachezaji wako. Kama hauna wachezaji wenye uwezo mkubwa, hauwezi kuchukua lile kombe la Afrika. Kila mwaka utaishia robo, utaishia nusu, utaishia robo, utaishia nusu. Sisi tutakwenda kulibeba mazima. Yes.
Yanga mpaka sasa hivi hawana mechi yoyote ya kirafiki ambayo wanacheza na Dar City, wanakuambia mara Fountain Gate. Hii itawasaidia nini hasa?
Itatusaidia kufika kama tulivyofika makundi. Sisi tumekwenda makundi, hatujawahi kucheza mechi ya kirafiki ya nje. Mpaka sasa nakwambia tuko makundi, tunaongoza ligi ya Tanzania, hatujacheza mechi ya kirafiki yoyote ya nje.
Azamu alikwenda kucheza mechi ya kirafiki na TP Mazembe, yuko wapi kimataifa? Hayupo. Kwa hiyo ni imani tu, yani kila mtu anafanya kitu anachokiamini yeye ambacho anaona kitamsaidia. Siwapingi sana, lakini kwetu Yanga sisi tunaona huo ni upuuzi mkubwa. Hatutegemei kuja kuona mechi za kipuuzi puuzi kama hizo.
Okay, leo wametambulisha CEO mpya, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club baada ya Barbara Gonzalez kung'atuka. Inakuwaje ndugu yangu? Upande wa pili wanatambulisha sana.
Hiyo ndo kazi yao. Hiyo ndo kazi yao. Sisi tumetulia. Najua wanafanya, wanajitafuta kwa sababu timu haina hela. Ukiona mpaka Babla amekimbia, ujue timu ina shida. Wanatafuta watu wa kutiatia huruma wenye njaa, ndo wanakuja wanawatambulisha. Kwa mfano huyo wanaosema CEO ana sifa yoyote ya CEO.
Anaitwa Imani Magula.
Yule ni mlinzi. Watu wanamjua, dunia ndogo hii jamani. Mlinzi yule wamkague vizuri, ana elimu ya CEO, yule ni mlinzi. Mtakuja kuniambia CEO alikuwa Babla tu.
Wanakuambia kwa CEO huyu ambao Simba wamemtangaza, Simba atakuwa fika mbali zaidi.
Simba hawatakuja kupata CEO mwenye uelewa, mchapakazi kama Barbara Gonzalez.
Babra nyinyi si mlikuwa mnamkataa wananchi?
Shekhe yule Babla hatari, yule Babla hatari.
Au ilikuwa maneno tu yale?
Yule mwanamama ana mipango. Ana mipango mingi sana. Yule angekaa msimu huu angeweza kuifikisha mbali sana timu yake, lakini hawa wanaokuja hamna kitu.
Tuseme wananchi mnaweza mkamvuta hata Babra.
Babla hatuwezi kumvuta, lakini mtu anayepiga kazi unamuona kabisa anapambana.
Anafanya kazi, anapambana. Sasa vipi, nafasi ipo upande wenu kule ya Babra?
Hapana, hamna nafasi, hakuna nafasi. Ila yule ndo alikuwa CEO ambaye hawezi kupatikana ndani ya klabu ya Simba. Barbara Gonzalez, yule mwanamama anapiga kazi. Yule yule hatari yule. Yaani ukimwacha Senzo Mbatha Mazingiza, yule ndo anavaa viatu vya Senzo.
Tuseme Simba wamepuyanga.
Wamepuyanga sana. Sio kama wamepuyanga, timu haina hela. Babla mlembo hawezi kukaa sehemu akaanza kulialia. Shida kibao kila siku marage, atakula marage Babla. Ila huyu alokuja na nadhani huyu alokuja huyu ndo ataendana naye kwa sababu ana njaa. Yes, hata alikotoka njaa kali.
Bwana Makame, shukrani ndugu yangu.
Poa poa.